Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa nini Al-Quds? Kwa nini tuizungumze Al-Aqsa? Kwa nini msikiti huu katika wakati kama huu? Na kwa nini tuupe manani na tuupe kipaumbele msikiti huu? Msikiti huu, ndugu zangu Waislamu, ni aqida, ni itikadi ya Muislamu ambayo anatakiwa ikite katika moyo wake na aibebe popote pale alipo, na ajue kwamba kadhia ya Palestine, kadhia ya Al-Quds, kadhia ya Al-Aqsa siyo kadhia ya Warabu, siyo kadhia ya kisiasa, siyo kadhia ya kabila fulani, siyo kadhia ya dhehebu fulani, bal ni kadhia ya kila anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini basi tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wazi kabisa katika kitabu chake, baada ya kutaja mara nyingi msikiti wa Kaaba, msikiti unaokuja baada ya huo, na msikiti pekee kabisa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kwa jina ni msikiti wa Al-Aqsa, msikiti wa Al-Quds, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotamka katika, alipozungumza, aliposema Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya mwanzo kabisa katika Surat Al-Isra, pale aliposema Subhanahu wa Ta'ala, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Ametukuka, ametakasika yule ambaye aliyemtuma, aliyempeleka mja wake katika usiku au katika kipande cha usiku. Subhanahu wa Ta'ala anasema kutoka katika msikiti wa Al-Haram au Al-Kaaba Al-Musharrafa hadi msikiti wa mbali, ikiwa ameutaja wazi kabisa. Tena akasema Subhanahu wa Ta'ala, alladhi barakna haula, msikiti ambao tumebarikia kila kile ambacho kinauzunguruka. Msikiti huu, wapendwa watazamaji, unapitia majanga makubwa mazito kabisa kwa kila aliyekuwa na imani katika moyo wake. Na hawa bila shaka ambao ni Waisraeli wanajitahidi sana kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia msikiti huu au kuanzia msikiti huu au kuanzia Palestine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafiruna. Wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa isipokuwa aitimize nuru yake Subhanahu wa Ta'ala, hata kama makafiri, hata kama wanafiki, hata kama washirikina watachukia, watalichukia hilo. Lakini mpendwa mtazamaji, kwa nini Al-Quds? Bado lazima tuelewe kwa nini tunaupigania msikiti huu, kwa nini tupo tayari kutoa mali zetu, kutoa nafsi zetu, kutoa umri wetu, kutoa roho zetu kwa ajili ya msikiti huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliujalia kuwa ni Kaaba au ni kibla ya mwanzo kabisa ambao walikuwa Waislamu wakielekea huko kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaamuru Waislamu tuelekee katika Al-Kaaba Al-Musharrafa, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ewe Muhammad, bila shaka tumekuona ukigeuza geuza uso wako katika mbingu ukiwa unapenda kwamba uelekee katika Al-Kaaba Al-Musharrafa, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi bila shaka tutakuelekeza katika qibla ambacho nafsi yako inakipenda, qibla ambacho nafsi yako inakubali, qibla ambacho nafsi yako inaelekea zaidi, inamili zaidi huko. Hiyo umuhimu wa Al-Quds au Al-Aqsa Al-Sharif ni kwamba ni qibla cha mwanzo kabla ya qibla hichi ambacho tunachoelekea nacho ni Makka Al-Mukarrama. Na kwa nini tena Al-Quds au Al-Masjid Al-Aqsa, wapendwa watazamaji? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya ni mlango wa kuelekea mbinguni, mlango wa Isra wal Mi'raj, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Ametukuka yule ambaye aliyemtuma, aliyempeleka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika msikiti wa Al-Haram Al-Kaaba Al-Musharrafa mpaka Al-Isra na mpaka Al-Quds Al-Musharrafa au Al-Aqsa Al-Sharif. Kutoka hapo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka mtume wake au mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mbingu za juu kabisa, ili Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha baadhi ya ishara zetu, ikiwa msikiti huo ni station ya kumwelekeza Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ila as-samaa al-ulya au samawati al-ula, kupelekwa katika mbingu za juu, na vile vile ikawa ni station au ni pahala pa kuelekezwa au ni mlango ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mlango wa kuelekea katika mbingu za juu kabisa. Bal Al-Quds au Aqsa Sharif, wapendwa watazamaji, ni nyumba ya pili ambayo iliyojengwa baada ya Kaaba al-Musharrafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka, nyumba ya kwanza kabisa ambayo aliyoijenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kutufu ni Al-Kaaba al-Musharrafa. Lakini nyumba ya pili katika historia ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliijalia ilikuwa ni nyumba au msikiti wa mbali, msikiti wa Aqsa al-Sharif. Bado tunaendelea kujiuliza swali, kwa nini Al-Aqsa al-Sharif? Kwa nini leo Waislamu wanapigania na wapo tayari kutoa nafsi zao, roho zao, wakati wao, umri kwa ajili ya msikiti huu? Bila shaka msikiti huu ni itikadi kwanza. Pili, msikiti huu ndugu zangu wapendwa zamani, ni pahala au ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia ipatikane miujiza mbalimbali kabisa. Mmoja wa miujiza mikubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kupitia msikiti huo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka pale kwenda mbinguni. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, wapendwa watazamaji, alijalia, alimkusanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mitume wa mwanzo na mitume wa kati na mitume wa mwisho wote akawasalisha pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni imamu wao. Ina maana mitume kama ni Ibrahimu na Ishaqa na Yusufu na Yaqubu na Dhulkifli na wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkusanyia pale ili Mtume sallallahu alaihi wasallam au imamu wao. Na toka siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa Imamul Anbiyai wal Mursalina, imamu wa manabii wote na wajumbe wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyewatuma. Bali mpendwa mtazamaji, lazima tujue ya kwamba msikiti huo uliobarikiwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi barakna haula. Baraka hizi zimetoka wapi wapendwa watazamaji? Bila shaka zimetoka katika kuwepo mitume wengi na masahaba wengi ambao wamezikwa wakiwa pembezoni au wameuzunguka msikiti ule. Ina maana ni nchi au ni sehemu ambayo imebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za kuwepo mitume wengi ambao wamezikwa na masahaba wengi ambao wapo pale, mpendwa mtazamaji. Na kwa umuhimu wake, mpendwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja msikiti huu katika Qur'ani moja kwa moja na kwa njia fulani au nyingine mara sabini, mara sabini msikiti huu kwa njia fulani au nyingine, ikiwa ni moja kwa moja au kwa njia fulani au nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja mara 70 katika kitabu chake tukufu Qur'ani tukufu. Bila shaka mpendo mtazamaji, umejua mengi sana ambayo yanayoambatana na kuhusiana na msikiti wa Al-Aqsa Sharif, lakini uzuri ulioje ujue kwamba malaika wengi sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwateremsha kwa ajili ya kuteremsha risala, barua au vitabu vyake na maneno yake Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume wengi ambao walituma kupitia Al-Aqsa au Al-Quds. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia maneno yake karimu, maneno yake sharifu kabisa, maneno yake mazuri kabisa yateremke wakiwa mitume wake alayhimu salamu jamian wapo katika msikiti wa Aqsa Ash-Sharif. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, na kupendeni kwa ajili ya Allah, na ninaupenda msikiti wa Al-Aqsa tena sana sana sana. Kitu gani ambacho nataka nikufikishie na maombi gani ambayo Uislamu unakutaka ewe mpendwa mtazamaji uyazingatie kuliko chochote kile katika maisha yako? Bila shaka msikiti wa Al-Kaaba, msikiti wa Al-Quds, msikiti wa Al-Aqsa Sharif, msikiti wa mbali ambao umetajwa katika Qur'ani, leo umepata hajma, umepata kupigwa mabomu ndani yake. Kitu gani ambacho Muislamu unaweza kukifanya? Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake asema, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, pigeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atangulize mali basi, kwa sababu watu wengi leo ndugu zangu Waislamu wameacha mali ziwe moyoni na siwe mkononi. Mali, mpendwa mtazamaji, utaziacha zote, lakini siku ya Kiyama unakwenda kuulizwa kuhusu zote. Sasa wama tuqaddimu li anfusikum min khairi, khairi yoyote ile ambayo utakaweza kuitoa kwa ajili ya Al-Aqsa, kama ni nafsi yako jihadi fi sabilillah, kama vile vile kutoa mali zako kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuweka huru msikiti huu, na vile vile kutumia mitandao mbalimbali. Mitandao ndugu zangu Waislamu, hii ni silaha kubwa ambayo wameitumia maadui wa Uislamu katika kubadilisha fikra za Waislamu, kugeuza ufahamu ambao wanaojua Waislamu, kuacha kadhia ya Falastini ni kadhia ya Wafalastini badala ya kuwa ni kadhia ya Waislamu wote, kuifanya kadhia ya Falastini ni kadhia ya Hamas na sijui Kataibul Aqsa au Kataib kadha, na kubadilisha ufahamu na kufanya msikiti huu hauhusiani na Uislamu, hauhusiani na dini yetu, bali unahusiana na Waarabu, unahusiana na Wafalastini, unahusiana na Hamas. Itikadi zote hizi ni itikadi potofu, bali Uislamu ndugu zangu Waislamu umetufundisha ya kwamba kadhia ya Falastini ni kadhia yako wewe ambaye unanitazama, ni kadhia ya kwanza. Leo tunapambana na makafiri, wao wapo tayari kusaidiana, baadhum aulia baadhi, wao kwa wao wanasaidiana kuhakikisha kwamba msikiti huu unapotea na unakuwa katika mikono wa makafiri. Lakini sisi Waislamu kama ni Waislamu lazima tuwe na uchungu, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Kama hauwezi kabisa kutoa chochote, huwezi, hauna mbele, hauna nyuma, hauna mali, angalau hapo ulipo, kama upo Afrika, upo Amerika, upo popote pale katika dunia hii, msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala aurudishe msikiti katika mikono ya Waislamu ambao wanaorukuu na kusujudu na kutoa zaka na kusali. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu wenyewe tukijidhibiti katika Uislamu wetu, tukawa tunaelekea katika ibadur Rahman, wale waja ambao walikuwa wanashinda kwa idadi ndogo wakiwashinda idadi kubwa, tukijidhibiti sisi wenyewe katika Uislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaka kwetu, basi bila shaka tutastahiki nusra kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia wewe katika leo katika nchi ya Palestine, idadi ndogo tu ya wanajeshi ambao ni wa Kifalastini wanashtua vipi ulimwengu mzima. Sasa vipi Waislamu wote kujidhibiti katika Uislamu wetu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka tutaliweza hili na tutaweza kurudisha msikiti wetu katika mikono ya Ibadur Rahman alladhina hum arruka sujud, wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli. Bal wa kitu muhimu cha kumalizia ndugu zangu Waislamu, usidharau chochote kile ambacho unaweza kutoa kwa ajili ya Aqsa. Ikiwa unaweza kuimba nashidi, ukiwa unaweza kusoma Qur'ani aya ambazo zinazungumzia Al-Aqsa, ukiwa unaweza kutoa mali zako, ukiwa unaweza kutoa nafsi yako, ukiwa unaweza kuweka picha ambayo inahamasisha kurudisha msikiti katika mikono ya Waislamu, lolote lile ambalo unaloliweza kulitanguliza, uhakikishe kwamba wewe umeshiriki katika wanaorudisha msikiti katika mikono ya Uislamu, basi lifanye, na wala usiwe, hii ni nasaha yangu ya mwisho katika klipu hii, wala usiwe miongoni wa manafiki na wanafiki na washirikina wale ambao wanazidogosha na kuzidharau jitihada na juhudi mbalimbali ambazo wanazifanya Waislamu huku na kule. Hakikisha wewe ni mmoja katika watu ambao wanaofanya nusra, tena nusra hiyo kupitia haya maoni na ushauri ambao nimeutoa. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo nimeweza kuyasema katika klipu hii ya leo, na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibarikie na iwe sababu ya kurudisha msikiti huo katika mikono ya Waislamu, katika mikono ya watu wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia tu, mpendwa mtazamaji, napenda nikuulize swali. Je, hautamani siku fulani kusali katika msikiti wa Al-Quds kama vile ulivyosali Al-Kaaba Al-Musharrafa na ukasali vile vile Madina Al-Munawwara? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, la tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid, haifungwi safari kwa ajili ya ibada ila kuendea misikiti mitatu: Al-Masjid Al-Haram, msikiti wa Al-Kaaba Al-Musharrafa, kadhalika wa masjidi hadha, na msikiti wa Madina Al-Munawwara.
Wa Al-Masjid Al-Aqsa na msikiti wa mbali ambao Al-Quds. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, akisisitiza twende tukasali katika msikiti al-Aqsa. Je, hautamani msikiti urudi katika ibadallahi salihina, urudi katika mikono ya Uislamu, ili mimi na wewe mpendwa mtazamaji tupate kusali katika msikiti huu? Nafikiri labda umepata hamu na umehamasika na umepata ile morali ya kujitahidi kwa kadri utakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhakikishe ya kwamba msikiti huu unarudi katika mikono yetu ili tubarikiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msikiti uliobarikiwa, na vile vile tupate bahati mimi na wewe kabla ya kifo chetu tusali angalau rakaa mbili au tusali katika msikiti ule uliobarikiwa. Mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo au kipindi au clip ya leo. Hadi tutapokutana inshallah taala katika vipindi vingine, nasema mkono kwa mkono hadi Al-Quds Al-Aqsa iwe mikononi mwetu, na mkono kwa mkono hadi kusali huko, na mkono kwa mkono hadi peponi.